Tumempa tuzo hii ili kuthamini mchango wake anaotoa kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kutokana na kwamba tunashirikiana naye kwa ukaribu katika kuwapata hao waraibu ili kuwapa tiba, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaacha dawa za kulevya. Lakini pia tunasaidiana naye katika kuhakikisha kwamba tunaokoa hili taifa kwa wale vijana ambao tayari washaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, ili waweze kurudi kwenye hali zao za kawaida na waweze sasa kulitumikia taifa na kuwa wazalishaji na kukuza uchumi wetu kama Watanzania kwa pamoja. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kazi yake nzuri anayoifanya, anajitolea yeye mwenyewe na wala hakuna msaada wowote anaopata mahali popote katika kuendesha sober house zake. Kwa hiyo tunamshukuru kwa ushirikiano anaotoa kwenye mamlaka kuhakikisha kwamba tunaokoa hili taifa kwa kuokoa vijana ambao tayari washatumbukia kwenye dawa za kulevya, na tutaendelea kusaidiana naye na tumhakikishie kwamba tutampa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha kwamba kazi yake inaenda vizuri na anaendelea kuokoa hawa vijana kila siku. Baadhi ya sober house zinazifuati zile taratibu zinazotakiwa, lakini pia wengine huduma wanazozitoa hawazitoi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Hivyo tunawataka sasa zile sober house ambazo bado hazijaanza kutoa huduma bora kwa hao vijana ambao wanawaweka kule, kama kuwasaidia ili kurudi kwenye utaratibu wa kawaida. Na hivi karibuni pia tutaanza ukaguzi wa sober house moja baada ya nyingine ili kuangalia zile taratibu zote ambazo sisi kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tunaosimamia hizo sober house kama zote zinafuatwa. Zile tutakazobaini kwamba wanakiuka zile taratibu ambazo tumewaelekeza wafanye kwa mujibu wa sheria na taratibu, basi tutachukua hatua, na hatua mojawapo ni kufungia hizo sober house endapo tutakuta kuna matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenye sober house wote waendelee kutoa huduma nzuri, lakini pia waendelee kusaidia vijana wetu kutoka katika uraibu na kurudi kwenye hali ya kawaida, lakini pia kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa za uendeshaji wa hizo sober house. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inaendelea kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la dawa za kulevya nchini, na ndio maana unaona sasa hivi tunafanya operation mbalimbali nchi nzima, dawa za mashambani na dawa za viwandani. Lakini tutoe wito kwa jamii pia, kwa wale ambao tayari washakuwa waraibu kwenye jamii, kwenye familia, watoe taarifa juu ya watu hao ili waweze kuchukuliwa sasa na hawa wenye sober house.
Nilianza kazi hii nikiwa binti mdogo sana, nikiwa na miaka 26 kipindi hicho. Hata nikiwa nikienda tume pale wananishangaa, utaweza? Lakini kwa jitihada na uwezo wa Mwenyezi Mungu, ushirikiano wa watu mbalimbali akiwemo mamlaka, nimeweza kufika hapa nilipofika, na leo hii kupokea tuzo hii ya heshima kutoka kwa Kamishna Jenerali kwangu ni kitu kikubwa sana. Kiukweli kabisa, mimi nilianza kazi hii miaka 12 iliyopita. Kwa hiyo nimeshuhudia mengi sana kwenye hii swala la dawa za kulevya. Niwahakikishie Watanzania tuko kwenye nafasi nzuri sana katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa sababu sasa hivi hata kwenye hizi sober house tunapokea waraibu wengi sana wa pombe na bangi. Yaani waraibu wa heroin wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hii inaonyesha kwamba serikali haijalala, iko macho sana. Mamlaka ya dawa za kulevya hawajalala. Mimi naamini sana kama tutashirikiana kwa pamoja, iko siku dawa za kulevya itakuja kuwa historia ndani ya nchi yetu. Tuendelee kuwa na mioyo ya kizalendo kama makamishna wetu ambavyo wanafanya, na sisi tuendelee kutoa taarifa sahihi, na tuendelee basi kuwasaidia wale waraibu badala ya kuwanyanyapaa ili waweze nao kupatiwa matibabu na tuijenge nchi yetu pamoja.
Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa kwa mawazo, kwa mawazo. Na nikiangalia hadi baadhi ya wasanii wenzangu, wapo wasanii wenzangu wenye majina kama sisi, lakini wanashindwa kuja kupata msaada, na kuna wengine anakuwa anajisikia aibu, anaona uoga kule, mi fulani niende kapate pale tiba, naonekana hatari, kila mtu atanishusha. Lakini mimi nilijitolea na nikawa jasiri, na mimi naomba niwe mojawapo ya watu ambao ndugu zangu wasanii wenzangu, wanamuziki wenzangu, nadhani hapo walipo wananisikia na wananiona. Nimejitoa kujionyesha hivi, kuonyesha kwamba ni sehemu ambayo tiba nzuri ili kuendelea wewe na maisha yako, kwa sababu wewe bado kijana. Kwa hiyo kama unajua ile kama ni tatizo, ni bora ukalimalize mwenyewe na ukubaliana na hali yako kwamba unakubali, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtumiaji wa pombe sana. Yani kwamba kwa watu ambao wanaogopa kwamba anajua labda ulevi tu, kwamba akiwa analewa tu hawezi akapata msaada. Na mimi nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa sivuti dawa wala sikuwa sipigi cocaine yoyote, ila pombe ilinifanya mimi maisha yangu yakaharibika.
Yakanifanya mpaka mimi baada ya kuwa kioo cha jamii nikawa tena kama vile jamvi sasa lile ambalo watu wanapita wanakanyaga, yani watu hawakuoni, kwa sababu CV nimeharibu mwenyewe kwa kuendekeza vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala ambalo linawezekana, yani kwamba ukisema unalipigania mwenyewe na kukubaliana.
Mimi nilikuwa mvutaji wa unga aina ya heroini. Nimevuta unga kwa muda wa miaka 7. Sikuamini kabisa kama nitakuja kuishi bila kutumia, lakini leo nimekuja hapa katika soba ya Pilimesana. Nimepata afadhali. Kwa hiyo naomba jamii ije katika soba ili waweze kuwa kama mimi.